Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa na wapenzi wa kipindi chetu cha Fahari ya Afrika. Katika kipindi hiki tunajifunza kuhusu historia, utamaduni, maendeleo na mchango wa Afrika ndani na nje ya bara lao la Afrika. Ungana nami basi msimulizi wako Pius Ntinya ili tuweze kujifunza zaidi. Mnamo tarehe 1 Oktoba mwaka 1878 watumwa na wafanyakazi katika mashamba huko Denmark waliamua kujikomboa na kupigana, wakichoma moto nyumba, viwanda vya sukari na mashamba 50 ya miwa. Watumwa hawa weusi waliamua kupigana wakipinga sheria zote za unyanyasaji, ukandamizaji na unyanyapaa uliokuwa ukifanywa na serikali ya Denmark dhidi ya watu weusi, yani Waafrika. Hawa ni Waafrika waliokuwa kule Denmark ambao kiukweli mwanzo walikuwa watumwa, lakini baada ya sheria ya Umoja wa Mataifa kupiga marufuku utumwa, basi wakawa waajiriwa, lakini ni waajiriwa waliokuwa wakinyanyaswa na kutopewa haki zao zote kama binadamu wa kawaida huko Denmark. Kiongozi wa mapinduzi hayo alikuwa si mwingine bali ni mwanamke shujaa kabisa aliyeitwa Mary Thomas, ambaye Mary Thomas anajulikana zaidi kwa jina la Malkia Mary kwa mujibu wa wafuasi wake. Lakini yeye binafsi historia inasema alipendelea zaidi aitwe kapteni. Yaani wakati akiongoza yale mapambano dhidi ya udhalimu alipenda zaidi watu wamuite kwa jina la kapteni, na alifurahi sana kwa kuitwa kwa kutumia jina hilo. Hadi kufikia mwaka 2018, miaka 140 baadaye, nchi ya Denmark iliamua kumwenzi mama huyo kwa ujasiri wake mkubwa kwa kutengeneza sanamu kubwa iliyowekwa katika mji mkuu wa nchi hiyo Copenhagen, kama ishara ya heshima kwa ujasiri wa mama huyo Mwafrika. Kiukweli ni kwamba walipingana naye wakati akipigania uhuru huo, lakini walijua kwamba alikuwa ni mtu jasiri sana na alipigana na alikuwa ni mpenda haki. Kwa hiyo ukweli umewaumiza, wameamua basi kumwenzi kwa kufanya hivyo. Sanamu hiyo inamuonyesha mama huyo akiwa amekaa kwenye kiti kirefu akishikilia tochi mkono mmoja na kisu kikubwa cha kukatia miwa kwa mkono mwingine. Wakati huo baada ya biashara ya utumwa kupiga marufuku, lakini bado sheria za Denmark ziliwanyima sana uhuru watu weusi. Kwa mfano, ziliwapa mikataba watu weusi iliyowalazimisha zaidi kufanya kazi mashambani kuliko sehemu zingine. Walipewa mishahara ya chini sana, lakini walifanya kazi ngumu sana. Wafanyakazi wa Kiafrika walidhalilishwa sana na kutukanwa na waajiri wao kwa matusi na kila aina ya ubaya. Hali hii iliwafanya wafanyakazi hao kuathirika sana kisaikolojia na kiakili. Kutokana na manyanyaso haya, mnamo mwaka 1878 wakaamua kujikomboa wakiongozwa na wanawake watatu ambao ni Alexine Elizabeth Solomon, Matilda McBain na Mary Thomas. Lakini Mary Thomas ndio alikuwa kiongozi mkuu wa vita hiyo ya kujikomboa. Vita ya ukombozi huu ilifanyika katika mji wa St. Croix. Na wakati vurugu hizo zikiendelea, basi Waafrika kama nilivyosema walichoma moto mashamba ya miwa, wakachoma moto viwanda, wakachoma moto yale majumba ya masupervisor wao waliokuwa wakiwanyanyasa na kuwatesa. Kabla serikali haijazima vurugu hiyo, tayari Waafrika walishachoma nusu ya mji huo. Mary Thomas aliyeongoza mapinduzi hayo alikamatwa na kuhukumiwa kifo na mahakama ya huko Denmark. Lakini baadaye basi adhabu ilibadilishwa na Mary Thomas basi akahukumiwa kifungo cha maisha na kazi ngumu. Hivyo akamalizia maisha yake jela akishurutishwa kufanya kazi ngumu mpaka mwisho wa maisha yake ulipoishia huko jela. Mama huyu anaendelea kukumbukwa kwa ushujaa wake wa kuongoza mapambano dhidi ya unyama wa wazungu dhidi ya Waafrika.
Sanamu yake ndiyo sanamu ya kwanza ya mtu mweusi kuinuliwa na kuheshimiwa huko Denmark na kufanywa kuwa ni moja ya kumbukumbu kubwa na kumbukumbu bora zaidi katika nchi yao. Mazuri hata yakifichwa, ipo siku yatafichuliwa, kwa kupenda ama kwa kutopenda. Inawezekana wa Denmark wamefichua kwa kutopenda au wamefichua kwa kupenda, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Nilikuwa mimi msimulizi wako Pius Ntinya. Usisahau sasa kusubscribe, kulike na kushare ili watu wengine wajifunze zaidi. Asanteni.